Kwa jina naitwa Musoma Beatrice Makilagi, ni mkulima wa zao la tumbaku, natokea kitongoji cha Uyela, kijiji cha Itegamatwi, kata ya Usoke, wilaya ya Urambo. Ni kiongozi wa chama cha msingi, chama ambacho kimepata usajili 2023. Bodi ya tumbaku inakitambua na kuna viambata vyote vya kuhusu chama chetu ambacho kimepata usajili. Lakini kutokana na mazingira ambayo yanayojionyesha katika zao letu zima la tumbaku, tumekuwa watu ambao wenye kufuata utaratibu, nikiwa kiongozi na kiongoza bodi ya wajumbe, bodi yangu ina wajumbe watano, lakini bodi hii tunafanya kazi kwa kushirikiana, hatuamui mambo bila kushirikiana. Lakini muda wa makisio ulipofika, tukaona sasa hapana budi, makisio 2024 na 2025, tukapeleka makisio yetu, makisio ya ukomo wa bajeti. Haya makisio ndio yaliyotupa muongozo sisi, makisio ya 2024 2025. Haya makisio ndio yametupa sisi ukomo wetu wa madeni msimu huu, kuwa tuna haki ya kulima zao la tumbaku na tunayo haki kabisa ya kujivunia Watanzania ambao tunaojishughulisha katika zao hili kupitia kitongoji cha Uyela. Haya makisio yamepitishwa na mrajisi msaidizi wa mkoa, na ndani ya makisio haya yana mambo mengi. Kuna bajeti, kuna matumizi yaliyomo humu ndani, kuna barua ambazo tumewaandikia benki ya Azania, benki ambayo ilikubali kutuhudumia 2024 2025, walikubali kutuhudumia huduma ambayo itayohudumiwa na benki, walikubali kutuhudumia dola 87,000. Dola 87,000 walikubali kutuhudumia, ambapo dola hizo zitanunua pembejeo na tutapata ndani ya pembejeo tutapata Confido, tutapata kani, tutapata hiyo mifuko ya NPK na vitu vingi vimo humu ambavyo thamani yake ni dola 87,254 na point 76. Lakini katika harakati hizi tumekuwa karibu sana benki ya Azania katika kufuatilia huduma za kibenki, na wametutembelea kwenye kijiji chetu, wametufungulisha akaunti baadhi ya wateja, baadhi ya wakulima, wamekagua mashamba yetu, na kampuni ya Mkwawa imeweza kutusambazia mbegu kwa wakati, na tumeweza kufulia mabedi yetu vizuri kwa kujiandaa kuwa tunakwenda kufanya kilimo cha zao la tumbaku. Jambo ambalo la kusikitisha na la kushangaza, benki wanatutaarifu dakika ya mwisho kuwa swala hili haliwezekani tena kukuhudumieni nyinyi, kwa sababu msimu uliopita mvua zilikuwa nyingi sana. Mvua kuwa kwake nyingi zimepelekea vyama vingi kutokufanya vizuri. Kwa hiyo tunadili na vyama ambavyo havijafanya vizuri kukusanya madeni ya nyuma. Madeni hayo tukimaliza, nyinyi tutawafikiria msimu unaokuja. Kwa sasa hivi tunaomba muendelee kufuata utaratibu mwingine. Lakini haya majibu yalikuwa yakitolewa mdomoni tu, na sisi chama tunaendesha kwa utaratibu. Tuna mikutano ya chama, tuna wakulima tunawapa taarifa. Tukaona haya majibu hayatotufaa, tunataka majibu ya maandishi. Tukakaa na katibu manager na uongozi tukajadiliana, tukaona tumwandikie kwanza mene CEO, msemaji wa mwisho wa Azania. Tukamwandikia barua. Sisi tulivyomwandikia barua ili tupate kujua ndani kuna nini. Barua yetu yahusu malalamiko ya kucheleweshwa maidhinisho ya fedha. Tumekuwa tukitoka Urambo tunakwenda Kahama, tunafuatilia hizo fedha, hicho kibali ambacho benki inapotoa kibali Ndipo Azania wanapotoa kibali, chama kikuu cha Milambo ndicho kitachotuhudumia kupitia kibali hicho. Tukawa tunafuatilia kibali. Tumefuatilia kibali kwa muda mrefu, wakasema hatuwezi kutoa kibali, subirini mpaka tuje tujiridhishe baadhi ya taratibu. Walivyojiridhisha, sasa utaratibu ulivyozidi kwenda mrefu, tukaona hili swala litakuwa ni gumu, lakini tulivyoamua kuandika barua, hii barua tuliandika, lengo la kuandika barua kutaka kujua ndani ya huu ucheleweshaji kuna kitu gani. Tukamwandikia barua CEO wa Azania, tukawapelekea pale makao makuu. Barua hii tuliwapelekea, lengo kubwa kutaka kujua CEO hii taarifa ya sisi kutokukopeshwa anaitambua? Hii barua CEO anaitambua? Hii taarifa tuliopewa kuwa sisi msimu huu hatukopesheki kwa sababu msimu uliopita mvua zilikuwa nyingi, inakuwaje? Tukaona tumpelekee barua. Tupeleka barua, wakaipokea kwa dispatch. Walipokea barua kwa dispatch, tukawa tunafuatilia majibu ya barua yetu. Yale maneno alikuwa akisema tukayaacha, tukabidi tufuatilie majibu ya barua yetu. Barua tuliandika tarehe 7 Septemba 24. Lakini kwa mapenzi yake Mungu, baada ya kufuatilia sana kwa ung'ang'anizi mkubwa, hii barua ilijibiwa tarehe 13 Septemba. Walitujibu Azania. Hii ilikuwa tarehe 7, hii tarehe 13 Septemba Azania wametujibu. Barua hii tuliojibiwa, hii barua ndio ilianza kutuonyesha kuwa sasa tunakwenda sehemu sio salama. Wakulima tumeajiri wafanyakazi, wanatufanyia kazi mpaka sasa, mkataba wa mwaka mzima, wanaendelea kwenye shughuli za mabedi. Tunajenga mabani yaliyobomoka mwaka jana, tuna mipango ya ukarabati nyumba zetu. Hii barua haikutupendezesha, tukasema hapana. Hii barua yasema yahusu malalamiko ya kucheleweshewa maidhinisho ya fedha. Wamekopi kichwa cha habari kile ambacho tulichokuwa tumemwandikia CEO. Sasa haya maidhinisho ya kucheleweshewa, wao wakasema kutokana na mazingira ambayo yaliyojitokeza, kwanza tunawashukuruni sana kwa kuichagua benki ya Azania. Benki ya Azania tunawashukuruni kuichagua, ni wateja wazuri, wanakiri kuwa sisi ni wateja wao wazuri, lakini kwa msimu wa 24 25 tunaomba mtafute sehemu nyingine ya kwenda kuhudumiwa. Huduma hii sisi hatutoendelea nayo. Vichwa viliuma sana. Tukasema sasa sisi ni wakulima, tuko tunaandaa maandalizi ya kilimo, tutasaidiwa na nani? Nimefanya kama mwenyekiti wa chama, nimefanya harakati kubwa nyingi sana za kulitaarifu hili swala ambalo lituweze kutusaidia. Nimefanya harakati nyingi sana, juhudi nyingi sana nimezifanya, ambazo hizo juhudi naamini zitazaa matunda. Serikali iliyoko madarakani tunaamini kabisa sisi wanaushirika ni serikali makini na inafanya mazuri na inataka amani, na taifa hili halina wakimbizi wazawa. Sisi ni wakazi wa Tanzania na ni wazawa wa nchi yetu, na tunaamini kabisa hatuna sehemu nyingine ya kwenda kulimia. Tutalimia kwenye taifa letu na tutavuna katika taifa letu na tija itakuja katika taifa letu. Sasa majibu haya hatukatishwa tamaa, tukaendelea kufuatilia haya majibu kwa tunataka tumuone CEO. Haya majibu yamejibiwa na kaimu mkurugenzi maendeleo ya biashara, ndio kajibu haya majibu. Tukasema wametaja na namba zao, wameweka na madirectors hapa, wamewapanga madirectors, inaonyesha haya maamuzi na madirectors wanayaamini. Lakini haya maamuzi walioyajibu wao, kuna maisha ya watu humu. Kuna watu bila kuwa shambani kulima hawawezi wakapata mazao ya chakula. Kuna watu wasipolima tumbaku hawawezi kupeleka watoto wao shule. Kuna watu leo ukiwaambia tuwasaidii, wanawaza wazo lingine, wakatafute pa kwenda kukaa, watakaa sehemu gani? Ndipo nilivyokuwa kwangu kwa mwenyekiti, watu wanajaa kila siku wananijalia, nikasema subirini, mimi na nafasi ya kulalamika tena, nitaendelea kulalamika katika vyombo vya habari. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa chama, wenye dhamana ya kutusikiliza na kututekelezea hizi bajeti, wanao uwezo wa kutuhudumia, kwa sababu tumefungwa mikono na miguu na kampuni ya Mkwawa. Tumeshaingia mkataba wa miaka 3 na kampuni ya Mkwawa. Hawa ndio wanunuzi wa tumbaku, na hawa wametufanyia vizuri sana. Hawa Mkwawa wametufanyia mambo makubwa sana, wametuhudumia vizuri sana, na ndio wenye mabwana shamba na ndio wenye mabibi shamba. Hawa ndio wanaotutembelea mashambani kila kukicha.
Hii kampuni ya Mkwawa ndio inayotukagulia mabedi kila kukicha. Hii kampuni ya Mkwawa ndio inayokagua wakulima wetu kila kukicha. Hii kampuni ya Mkwawa ndio inayokagua location ya mashamba kuhakikisha kuwa tutavuna salama, tutalima salama. Sasa cha ajabu, benki bado wanajishauri namna gani ya kutupeleka shambani mpaka sasa, na muda unazidi kwenda. Lakini pamoja na haya yote, mimi napenda zaidi kelele zangu, kilio changu kukipeleka kwa mheshimiwa waziri mwenye dhamana. Tunaamini Mheshimiwa Bashe ana dhamana ya kilimo nchi nzima na naibu wake, na hili liko ndani ya uwezo wake kuhakikisha sisi tunakwenda shambani. Mheshimiwa Waziri Mkuu ana dhamana ya taifa hili kuhakikisha sisi wakulima salama, wenye amani, wenye tunu salama, tunaishi maisha salama kwa kurudi shambani. Mheshimiwa Makamu wa Rais ana dhamana ya kutusaidia hili, tuendelee kupewa pembejeo, turudi shambani. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ndio Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi wote tuko chini ya mamlaka, tuko chini ya uangalizi wake. Naamini hili swala kwake ni dogo la sisi wakulima kuturudisha shambani tukalime. Kwa hiyo kilio changu, nawaomba hao wote hao kuwa watufikirie namna gani ya kutusaidia turudi shamba tukalime, ili tuweze kuleta mafanikio ya taifa letu. Na jambo kubwa zaidi, sisi kilio chetu hatuombi samaki. Hili neno linaweza kuwa gumu sana. Sisi tunaomba ndoano, twende shambani tukavue samaki. Tungekuwa na mfumo wa kwenda kuomba samaki, serikali ingetutafakari kivingine. Mkulima ndio tunu ya taifa hili. Leo mkulima anapokuwa analia, kilio chake kinaangaliwa kama cha kawaida, nadhani tutakuwa salama mbele. Kwa naomba vyombo vya habari, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hili swala sisi ni wana Tanzania, wana uzalendo, na taifa letu limegubikwa na amani ya kutosha, lakini njaa inapoingia katika kaya, amani inatoweka. Haya majibu yanatuletea njaa baadaye. Mkulima anapoomba pembejeo aende shamba, ukamwambia atafute njia ya kwenda, hii ni njaa baadaye. Watoto hawatakwenda shule. Tunategemea watoto wapeleke shule kwa kupitia zao la tumbaku. Tunalima tumbaku mwaka mzima tukiwa kwenye mabedi tunahangaika. Mabedi tunalima, zao la tumbaku tunalihangaikia mwaka mzima tukiwa shambani. Tuna hakika mwaka mzima tunapohangaika, zao hilo litatupa natija ya kulipa karo za watoto shuleni. Zao hilo litatupa natija ya kuendelea kubadilisha mifumo ya maisha tuliyokuwa nayo. Zao hilo litaendelea kutupa natija ya kutubadilishia mfumo wa pale kijijini na kutuongezea mapato, kwa sababu kuna vitu ambavyo mpaka sasa vimo ndani ya ukomo wa madeni humu. Hivi vitu mrajisi wa wilaya amevisimamia na kila siku anatukumbusha. Kuna utaratibu kutokana na vile tulivyozalisha kupeleka mchango katika mashule ya sekondari, mashule ya shule za msingi. Tumekubaliana watoto wetu wanaosoma mashuleni tupeleke chakula, kwa sababu muda wanaotoka ni muda umekwenda. Walimu wapate nafasi ya kuwafundisha watoto waweze kuelimika vizuri, wazazi tupeleke chakula. Na sisi Itegamatwi AMCOS tuna utaratibu, endapo tutaporudi shambani tuna gunia ambazo tutazipeleka shuleni kwa ajili ya watoto wetu. Leo unaposema utusaidii, hawa watoto watakula chakula gani wakiwa shule? Wamekwenda shuleni, muda wa chakula umefika. Sisi hatujalima mahindi, tumekosa mbolea. Umetunyima mbolea, umesema ni vigumu kutusaidia. Haya, mbolea tumekosa, mahindi tutalimaje? Tupeleke shuleni. Tumebomokewa nyumba na mvua iliyopita. Tunategemea kilimo cha safari hii, Mwenyezi Mungu atatusaidia ili tuweze kukaa kwenye mstari salama, tuweze kurudi katika mazingira salama. Namna gani ambapo tunaweza tukafanya mazingira salama, na mazingira salama yako kwenye kilimo chetu hichi. Kwa hiyo katika mazungumzo haya ninayozungumza, ningependa kuambia waandishi wa habari kuwa sisi ni wakulima safi, ni wakulima tunu katika taifa letu, ni wakulima wazalendo katika taifa letu, na tuna ndoto za kuwa wakulima bora katika Afrika, na ndio maana tunapambana na hii hali, na tunaamini zao la tumbaku tukilifanyia ustawi mzuri, tukalifanyia usimamizi mzuri, Litatufikisha pakubwa, naamini. Na hao tunaowaongoza tuna malengo makubwa ya kufanya kazi ndani ya taifa letu. Na hawa ninaowaongoza kila kukicha, wakina mama wakiwemo, wakina baba wakiwemo, watoto wadogo wanaoongozwa na hizo familia, wajane wakiwemo, katika kilimo hichi hichi tuna malengo makubwa ya kubadilisha mfumo wa maisha yetu. Tunaamini kabisa serikali haigawi fedha, serikali inatoa programu ya kazi, na sisi tuliokuwa vijijini kauli mbiu yetu ni kufanya kazi. Na mfumo mzima wa zao la tumbaku sio kama unavolima mahindi, sio kama unavolima karanga, sio kama unavolima alizeti. Mfumo wa zao la tumbaku ni mfumo wa zao la kimkakati, ni zao ambalo liko kwenye mfumo wa kalenda. Ukiachana muda ukikuacha, hutofanya kilimo tena. Makisio haya tumeanza kuyafanya, ukiangalia ndani yana muda mrefu haya makisio mpaka amepitishwa, kabla tumeanza muda mrefu mlolongo huu mpaka umekaguliwa, lakini hawa benki wako kimya, wanasema tumeanza mkakati huu wa kikalenda muda mrefu, tunajua tuko na hawa watu. Kwa hiyo tunaamini kabisa hatujaruka kanuni hata moja. Tumekwenda ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tabora, tumeonana na katibu wa mkuu wa mkoa wa Tabora, naye katusaidia sana namna gani tutapata msaada wa jambo hili. Tumekwenda Dodoma, leo tuko Dar es Salaam kwa ajili ya kupata msaada jambo hili, na ninaamini taifa letu linaweza kutusaidia. Benki ya Azania wameandika haya. Hii sio amri ambayo itamshinda Mheshimiwa Rais kutuhudumia. Hii sio komandi. Sisi tunaomba tuhudumiwe kwa sababu ndio wakazi wa taifa hili. Kwa hiyo kwa kusema haya, ningependa kusherehesha haya nilikuwa nimezungumza mwanzoni kuwa hili zao kwa ufupi, zao hili lina utaratibu wake, kwa sababu huwezi ukanunua pembejeo ya NPK kwenye maduka ya kawaida, huwezi. Serikali hairuhusu, wala chama kikuu hakina uwezo wa kutununulia pembejeo sisi, isipokuwa benki ndio yenye uwezo pekee ya kutoa kibali, na kwa kibali hicho chama kikuu ndicho kinacho uwezo, kinachukua mamlaka kibali hicho kutusambazia pembejeo kutokana na kibali cha benki. Na serikali imeona hivyo, benki ndio asimamie, na kuona benki ndio asimamie, kwa hiyo benki wanasimama pale pale kuwa wao ndio wenye mamlaka ya kutoa vibali katika vyama ambavyo mrajisi amejiridhisha. Mrajisi amejiridhisha, afisa ushirika wa wilaya kajiridhisha, afisa mtendaji wa kijiji kajiridhisha. Benki wana mamlaka ya kujiridhisha na wao. Wanaposema wanatoa matamko kuwa hatuwasaidii, mkatafute sehemu nyingine, tumeshafungiwa mlango kwa nje. Utaratibu uliopo hatuwezi tukafanya kazi ya aina yoyote, kwa sababu mbolea hata kama una fedha huwezi kuipata mbolea. Ndio maana sisi tukasema tujaribu kwa majibu ya benki, tujaribu tuone. Chama tukapata fedha milioni 2, tukapata fedha 2,500,000. Tukasema tuwaandikie barua, tumwandikie barua meneja wa Milambo na bodi yake kwa ujumla. Tukamwandikia meneja wa Milambo barua hii. Hii barua tumemwandikia meneja wa Milambo yahusu maombi ya kupokelewa fedha 2,500,000. Tumejichanga changa, mwenye kuuza kuku, mwenye kuuza bata, tumejichanga changa, tumepata fedha. Tunaomba fedha hizi mzipokee, mtupe akaunti namba, mpokee fedha ili muweze kutupa mlango wa kupata pembejeo. Hii barua ileta kelele. Hii barua ileta kelele. Sheria hairuhusu chama kikuu kupokea fedha kutuhudumia sisi wakulima hata kama tunazo mfukoni, isipokuwa TCJE kwa maelezo yao hapa. TCJE ndio wenye mamlaka ya kusambaza pembejeo katika vyama vya ushirika. Chama kikuu, vyama vyote vikuu vya ushirika vinasambaziwa na TCJE, na vyama vikuu vya ushirika vinapokea hundi kwa vyama vidogo. Benki wakiidhinisha chama fulani kihudumieni, TCJE wanapewa taarifa na chama kikuu, jamani, hawa wapendi pembejeo. Lakini sasa kwa barua hii wakagoma, wakasema hatuwezi kuchukua fedha, hata tukichukua hizi fedha tutazipeleka wapi? Na hii barua tukapeleka nakala mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika, afisa ushirika wa wilaya, meneja mkoa Mkwawa, tukampa na mkuu wa wilaya Urambo kwa taarifa kuwa sisi tuna shida. Hii barua hatukutosha, tukasema tuulizike na hii barua, tukasema hapana, tunaomba majibu ya barua yetu ya tarehe 9 Septemba 2024. Tumejibiwa barua hii tarehe 18 Septemba 2024. Milambo imejibu barua vizuri sana. Chama kikuu kinachosimamia vyama vya ushirika wilaya ya Urambo wamejibu barua vizuri sana. Barua hii imejieleza wao, hili jumba la kubeba hawatulibeba, hawawezi kutuhudumia kwa fedha zetu taslimu, hawawezi kutuhudumia. Wanasema wao wanahudumia vyama ambavyo vimepewa vibali na benki, ndio wanahudumia. Benki wakitoa vibali, basi wao watahudumia, watatuma taarifa TCJE, TCJE wao wataleta pembejeo kwa chama husika ambacho kina hundi yenye fedha. Sasa kwa barua hii tukaona hatuna pa kukimbilia. TCJE ni ya Mama Samia, ndio mmiliki wa Tanzania yetu yote, na ndio mtawala wetu, mama yetu, na ndio anayetusimamia usalama wa nchi yetu na amani ya nchi yetu. Chama kikuu cha Milambo kiko chini ya Mama Samia, vyama vya ushirika vyote viko chini ya Mama Samia, baraza la mawaziri lote liko chini ya Mama Samia. Tunaomba turudi shambani tukalime, tuje tutumikie taifa letu. Sidhani kama kutakuwa kuna kitu cha ajabu kuonekana vyama hivi havipaswi kupata huduma. Hatudaiwi na chama cha aina yoyote, hatujakopa benki ya aina yoyote. Leo waseme tuna mkopo, hawezi kutuhudumia. Kwa hiyo ningependa kusema kwa meseji yangu hii, tunaomba Mheshimiwa Rais na hawa niliowataja, sisi ndio tunu ya taifa hili, tunaomba tuhudumiwe, turudi shambani.